Naam, mtazamaji wa Trend TV, bado sakata ambalo lina trend sasa hivi hapa Tanzania katika mitandao ya kijamii, mitandao mbalimbali, si lingine bali ni issue ya P Diddy na mambo ambayo amekuwa akiwafanyia vijana ambao ni wasanii wenzie. P Diddy by the way ni mtu wa kitambo, yani amezaliwa kitambo sana, sasa hivi na miaka 54, kwa hiyo huyu ni mtu mzima haswa. Kwa hiyo amekuwa akifanya hivi vitu kwa muda wa miaka 30, mnaelewa? Yani yeye umaarufu, pesa na kila kitu ni miaka 30 sasa hivi imepita. Kwa hiyo sasa hivi na miaka 54 na amekuwa akifanya vitu vingi sana. Sasa kutokana na hivyo basi ni kwamba sasa hivi hapo bwana, ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vijana wengi ambao wako katika game ya mziki wamekuwa na ukaribu na P Diddy. Wengi wao wamekuwa wakizushiwa story ambazo zina mambo hayo meusi ambayo Diddy amekuwa akiyafanya kwa muda wote huo. Sasa hapa Bongo bwana, pia tunafahamu kwamba Diamond Platnumz pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameshawahi kukutana na P Diddy uso kwa uso huko Marekani, kipindi ambacho Diamond alivyoenda alikwenda kwa Swizz Beatz ambaye ni rafiki yake wa karibu, na Swizz Beatz ndiye ni producer mkubwa sana kule Marekani, amefanya kazi mpaka na wakina Lil Wayne, Chris Brown na wengine wengi. Sasa huyu Swizz Beatz ndio alikuwa anamconnect kumtafutia connection Diamond Platnumz na wasanii wa kule kama vile wakina Busta Rhymes, Akon, Wiz Khalifa pamoja na P Diddy na wengine kibao. So hiyo ndio situation ambayo ikaja kuibuka mpaka Diamond akaja akafanya interview na akaelezea kwamba alienda nyumbani kwa Diddy, lakini kilichotokea hawezi akakisema wala hakuna chochote ambacho aliposti kutokana na kwamba hakukuwa na ruksa ya kurekodi chochote kwa video na kuposti mtandaoni wakiwa katika nyumba ya Diddy. Sasa leo ABIKUBANGA, huyu ni shabiki namba moja wa Harmonize Konde Boy, amekuja kurekodi video na kuiposti katika mtandao wake wa Instagram, ambapo ni video ambayo ameelezea vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na P Diddy, tabia zake pamoja na hata Swizz Beatz pia. Lakini pia huyu jamaa bwana amegusa mada nyeti kidogo kuhusu vitu viwili kumhusu Diamond Platnumz. Kwanza kabisa suala la Diamond Platnumz kumiliki Rolls Royce. Tunafahamu kwamba ni gari ya thamani sana, almost half a million dollar za Kimarekani, ambayo ni sana kama bilioni za Kitanzania ndio thamani ya ile gari, lakini imefika mpaka hapa Tanzania. Kwa mujibu wa Diamond mwenyewe alisema kwamba imemgharimu almost bilioni 1.8 kuileta ile gari mpaka imefika pale, na ni pesa nyingi sana kiukweli. Lakini sasa kwa mujibu wa ABIKUBANGA anakuambia kwamba ile gari ni used na mmiliki wa kwanza kabisa ambaye alikuwa anaimiliki ile gari ni inasema kwa mujibu alichokizungumza Diddy, anasema kwamba inasemekana, kwa mujibu alichokizungumza ABIKUBANGA, inasemekana kwamba Diddy ndo mmiliki wa ile gari ambayo Diamond anaitumia, kwamba before ilikuwa inamilikiwa na Diddy, Diddy ndo akamuuzia Diamond kwa mujibu wa ABIKUBANGA, na hivyo ni vitu ambavyo vinasemekana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA bwana ameruka Instagram na kuelezea, lakini pia kuishia hapo, akaendelea tena kuzungumza kuhusu vitu vingine tena kumhusu Diamond Platnumz. Kwenye upande wa suala la Diamond alivyosema kwamba yeye bwana ana mpango mwingine tena, na huo ni mpango wa kuja kuwa bilionea namba moja duniani. Kwa hiyo sasa kwa mujibu wa ABIKUBANGA anasema kwamba watu bwana wakiwa sasa hivi amejifunza kitu yeye ABIKUBANGA kwamba amejifunza jambo kwamba watu wakisema kitu usiwabishie kwa sababu wana target zao. Kwa hiyo hapa nitakusikilizisha au msikilize ABIKUBANGA alichokizungumza mwanzo mwisho, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe tu hakikisha uwe umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia maoni yako, ukiweka maoni yako hapo kwenye comment section huwaga tunasoma na kureplay kila comment ambayo tunaiona. Kama hapa kuna wadau mbalimbali wamekuwa wakicomment katika video zetu, kama vile kuna huyu hapa Asha Jusa, alafu kuna mwingine anaitwa Anthony, huyu hapa anaitwa Anthony Rhyme, kuna mtu hapa anaitwa Salim Kombo, bila kumsahau Katongo yupo naye pia na pamoja na Ismail Musa. Hao ni wadau ambao tunakutana nao kwenye comment section, bila kumsahau pia Mohamed Hamisi na wengine wengi, Sultan Ali, ni watu wengi sana tunakutana nao huku kwenye comment section. So tuna appreciate support, lakini pia hakikisha umesubscribe. So umsikilize hapa ABIKUBANGA, alafu nikwambie jinsi watu walivyokuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho ABIKUBANGA amekizungumza.
Mimi nasemaje? Ukifuatilia ile Rolls Royce, mmiliki wa kwanza wa ile Rolls Royce utagundua ni yeye. Kwa sababu ile Rolls Royce haijaja hapa mpya, imekuja imeshatumika. Nenda kwenye kadi ya gari, kaangalie mmiliki wa kwanza wa ile gari nani, kabla hujabadilisha jina, kama sio yeye. Na leo ndo nimegundua bana, mtu akikwambia ana ndoto za kuwa tajiri namba moja duniani usimbishie. Watu wana target zao.
Umeshanielewa bwana? Sasa eti walienda kwa Didi, alafu wanataka Didi akawaita juu gorofani, alafu Swizz Beatz sijui akawazuia wasipande juu. Hivyo wewe hiyo akili na kuingia wapi? Tajiri awaite nyinyi mkata. Wewe Swizz Beatz mwenyewe mchicha. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza huyo hapa, si mwingine bali ni ABIKUBANGA. Kwa hiyo bwana, topic imekuwa nzito, mambo yamekuwa ni mengi, jambo limekuwa si dogo, jambo limekuwa zito kweli kweli, na hapa kuna maoni mengi sana ya wadau mbalimbali ambao wamekuja kuzungumza hapa. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comments ambazo watu wamekuja kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho ABIKUBANGA amekisema. Yeah, so hapa huyu hapa anaitwa Mzungu Dani amesema kwamba bwana, macho yako tu yanaonyesha kabisa kwamba Hamo kuna kitu anakufanya. Kuna mtu ameandika hivyo kumhusu ABIKUBANGA. Kuna mtu mwingine anasema kwamba ndio maana nyimbo zake zote huwa analembua huyu jamaa. Kwa mtu anasema bwana, tafuta hela bwana, mbona unaanza kumzungumzia sana mchizi? Kuna mtu anasema bwana, utauponza. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, njoo. Okay, kuna mtu anasema bwana, mwanangu una force sana umaarufu kupitia Chibu, usipojiangalia bwana, huyo Chibu atakufanyia mambo anayofanyiaga watu Didi. Kwa mtu anasema bwana, still ni airtime kwa Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla. Kwa upande wa showbiz ni uwanja mpana sana, na Mondi amejiweka kila kona. Unasahau kwamba msanii wako anatoa ngonjera leo. Kuna mtu amesema hivyo kwamba hivi vyote ambavyo vinaendelea sasa hivi ni promotion tu kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa Diamond akiachia ngoma inaenda kiulaini tu kutokana na kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia huko mtandaoni. Kwa hiyo hii kwenye upande wa showbiz ni positive tu kwa upande wa Diamond Platnumz kwa sababu wanasema kwamba hakuna bad publicity. Yani publicity yoyote ile inayokuhusu ni business. Kwa mfano, kama unamfahamu Kim Kardashian bwana, utakuwa umeelewa kabisa kwamba hana talent yoyote, hakuna chochote cha maana anachokifanya kwenye industry ya entertainment huko Marekani. Lakini alipata umaarufu kwa kitu kidogo tu, Kim Kardashian. Nadhani issue kwa watu ambao wanafuatilia vitu vya Marekani huko na upande mzima wa burudani, basi watakuwa wanafahamu nini ambacho kilimfanya Kardashian amekuwa na bilionea, amekuwa na empire kubwa kama vile mpaka leo hii, yeye na familia yake yote kupitia kitu kimoja tu. So it is what it is. Kwa hiyo wadau hapa wanaoelewa showbiz wanakuambia kwamba hivi vyote vinazungumzwa kuhusiana na Diamond Platnumz kivyo vyote vile ni publicity tu kwake, wanazidi kumpush. Okay? Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, haya bwana, baadaye kwa sababu kwamba Didi alitaka kumrisisha mali kabla hajafungwa. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba Didi alitaka kumrisisha mali zake Diamond kabla hajafungwa. So hayo ni maoni ya wadau bwana. Na pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.